Nataka kuwahakikishia vijana wa Kitanzania, wazee wenzangu wanayajua, lakini vijana wa Kitanzania msidanganywe. Ukichukua Afrika Mashariki pengine na kusini kidogo na kati, Tanzania ni pepo. Hapa upo kwenye nchi yenye jina, yenye sifa zake, yenye kuendeleza watu wake. Msidanganywe. Wale walioko huko nje huko wasiwadanganye. Hapa mko pazuri kweli kweli. Kweli kweli. Mkipata fursa ya kuingia tu kwa majirani zetu hapo, kaangalie vijana wenzenu wanavyokula ngumu, mnaweza ukasema mimi narudi Tanzania ndio kwetu. Tanzania ndio kwetu. Kwa hiyo niwaambie vijana, sisi wazazi wenu tunapita. Nchi hii inawategemea nyinyi. Tunatarajia nyinyi tuachie nchi hii muiendeshe kama tunavyoiendesha hivi. Kwa hiyo vijana wa Tanzania msidanganywe. Msidanganywe hata kidogo. Na katika kuendesha nchi tumetengeneza mifumo mizuri sana ambayo kila baada ya miaka 5 tunachaguana nani atuendeshe, nani ashike nafasi gani katika ngazi tofauti. Hakuna maeneo mengine wanangu. Kwa hiyo niwaombe sana vijana wa Kitanzania, tulizeni munkar. Kaeni vizuri. Hii nchi ni yenu, ni mali yenu, si mali ya mwingine. Na hakuna mwenye certificate anayesema hii nchi ni mali yangu. Wengine wanasema sisi tunawakilisha wananchi. Wananchi ni kina nani? Wananchi ni nyinyi hapa na wengine na wengine na wengine. Hakuna mwenye miliki ya wananchi, hapana. Tunapeana tu majukumu, we shika jukumu hili, wewe hili, wewe hili, wewe lile. Kwa hiyo niwaombe sana vijana wangu, msiharibu nchi yenu.